Nikiangalia hapa dashboard inaonyesha hizi hazitoboi kesho, zitakuwa zimeisha kabisa. Sasa tiketi za VIP imehama bei kutoka 150,000 sasa hivi ni 180,000.
Oh yeah.
Nilikwambia wai. Haya, unaona haya mambo. Tiketi ya 35,000 haipo tena 35,000 kakangu, ni 40,000. Tuliwaambia wai, na leo tena nawaambia mara ya mwisho jamani, leo ni tarehe 2, tuna siku 5, au sio?
Yeah, baba.
Sasa ticket VIP imebaki ya 180,000 kutoka 150,000. Regular kutoka 35 imekuwa 40,000. Utashangaa hapo, utakuwa unaangalia watu wenzako wananunua, alafu kesho kutwa nitakwambia VIP zimeisha, regular zimeisha, alafu unaanza kulia. Tumekwambia hakikisha unapata tiketi yako mapema kwa sababu list ni noma. Kutoka Throne, our very own DJ Diomi atakuwa pale kuhakikisha kwamba maunyama yanakaa on point kabisa na Davido. Kwa hiyo utamkuta pale jitu Abe, yuko pale Yaman Jaiva utamkuta pale.
Si ndio? Oh yeah.
Yeah, Kautaka sasa ameutaka hapa. Davido alisikiliza Kautaka Nigeria, wakapishana kidogo ratiba na Jaiva kuingia studio. Unajua aliongea tu nje pale, kuna video kama umeiona Davido kwa kwenye gari na Jaiva.
Yeah. Of course.
So sasa hivi Jaiva, nadhani nikwambie kakaangu, Davido anakuja nyumbani kwenu.
Fanya jambo.
Mjini uelekezwi kila kitu.
Of course.
Kaka yako wewe ni Aba producer. Aba ana studio yake, vifaa vinabebwa.
Ah, unaongea naye kumbe direct.
Mjini uelekezwi.
Kila kitu.
Kautaka bado inafanya vizuri. Remix tutasikiliza tu, hata mkifanya remix na Davido, mkifanya wimbo mpya tutasikiliza. Jiongeze kakaangu, fanyeni jambo, asiondoke bongo bila ngoma.
Ah, kwa unazungumza yeye sasa ili ajue kama kuna muda alikuwa amejisahau kama Aba ni kaka yake.
Unajua kuna vitu mambo si mengi, unaweza ukashtuka. Sasa producer nitapata wapi?
Kumbe ni my brother. You have a brother.
Toka nitoke.
You have a brother.
Aba, yep.
Fanya maajabu.
Basi tutume na ujumbe kwa Aba. Aba, mjini ufundishe kila kitu.
Aba.
Ndugu yako Davido anakuja.
Okay.
Jaiva na Davido ilibidi wafanye kitu lakini mambo hayakuwezekana wakiwa Nigeria.
Vitu vikapishana.
Sasa Aba mjini ufundishe kila kitu kaka, beba vifaa vya studio, yani pale pale backstage.
Backstage kwenye gari tunamaliza maajabu.
Oya, yani hadi tunatoka Lugalo Golf Club. Kama hatuna ngoma mbili, tuna ngoma moja tayari. Kesho kutwa tunaitoa. Maana wachelewi au kusema sasa nina project nyingine inabidi isubiri.
Haina noma.
Tunatoa leo, kesho inatoka.
Hatuhitaji hayo mambo. Bana Tony bana, kuna kitu bana, yani leo tumepiga story nyingi sana na mwanangu kuhusiana na Grammy, na of course kwa sababu we're talking about Davido, Davido was one among ya wale nominees, unaelewa bwana?
Grammy. Yeah.
Sasa bana, kuna kitu mimi ambacho kiukweli katika story nikaona kina mantiki sana. Hebu let's discuss about this.
Okay.
Unaelewa bwana?
Tyler mbona atoa damu?
Atatoa damu. Sasa unajua jana ni kama watu wanasema ilikuwa ni kama mashindano ama vita ya makampuni makubwa ya muziki ambayo yanasimamia wasanii wa Afrika. Yani it seems like yani vita ya makampuni makubwa ya muziki duniani.
Kwa nani noma? Wasanii wameshajitoa hapo.
Yani not wasanii.
Sasa hapo ndio itakuja wewe upo chini ya nani?
Maana yake ni ipi bana Tony? Kwa mfano, Davido anafanya kazi na Sony, unaelewa bwana, Columbia, RCA, RCA 9, unaelewa bwana, 9 Records, Davido.
Yeah. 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 Yeah.
Burna Boy yeye anafanya kazi na Warner Music Groups, unaelewa bwana, Spaceship Records, we know that Atlantic Records pale, unaelewa bwana, Warner Music Australia.
Yeah. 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 By the way, spaceship ya bana ni ya kwake kabisa, lebo yake.
Yeah, unanielewa bwana, he own.
Yeah. Yeah.
Ira yeye ndo yuko Marvin, at the same time yuko Roc Nation ya Jay-Z.
Yeah. Yeah, Arasta.
Unanielewa bwana, Ayra Starr.
Yeah. Yeah.
Tyler yuko Epic Records.
Yeah.
Na hii Epic Records ndo hapo sasa kina Mariah Carey umo mule ndani, umewahi pia kumsimamia Michael Jackson.
Yeah. Yeah.
Unanielewa bwana, Kinyamwezi.
Yeah.
Yaani unaona majina makubwa Celine Dion.
It's epic.
It's epic.
Yeah.
Sasa bana, jana watu wakawa wanasema ni kama haya makampuni makubwa ya muziki duniani yalikuwa yanaoneshana ubabe wa kwamba we own African artists, but who is the biggest company or music company group in the world?
Yeah. Yeah.
Na anaweza kama wewe unakubaliana na hilo, na kama unakubaliana na hilo, unaipicture kwenye engo gani tukio la jana Tyler kuchukua tuzo mbele ya Davido, Burna Boy na watu wengine?
Yeah. Man, kwanza mbona unachokisema?
Yeah.
Unajua Grammy zimepoteza mvuto kwa muda mrefu sana. Yaani ule mvuto kabisa kwamba mtu yupo excited sio na nini.
Oh yeah.
I wish mtu angekutana na speech ya Kanye. Unajua speech ya Kanye West ambayo amepata tuzo yake ya kwanza ya Grammy. Aliwahi kusema pale, everybody was asking themselves like, what will Kanye do if he doesn't win Grammy?
Akasema I guess you'll never know kwa sababu tayari nimewin.
Of course.
Kwa hiyo hamwezi kujua nitafanya nini kama nisipo win.
Nisipo win.
Ila nimesha win. Ile miaka ilikuwa ni noma. Yaani ukiwa tu nominated Grammy, wewe limeisha.
Hatari.
Sio, umenielewa?
Yeah, umeondoka.
Exactly. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa, ina ushawishi na vitu kama hivyo. Lakini tumefikia level ambayo Kanye West yule yule alichukua Grammy zake akazipeleka chooni kwenye sink, akazikojolea na akasema sitaki kabisa Grammy. Tulifikia level ambayo P Diddy, licha ya kwamba watu walikuwa wanaongea kila mtu namna yake, ila P Diddy ilifika level ikabidi apande pale jukwani akasema sasa it's time, inabidi Waafrika na wenyewe waanze kupewa nafasi, tuwaheshimu kwa sababu hizi ni kwa ajili ya kila mtu.
Yeah. Of course.
So I think Grammy ilipoteza mvuto wake baada ya kujitoa Marekani, kwa sababu Grammy, tusidanganyane, haikuwa kwa ajili eti akina Tyra, sio akina Davido, sio akina Tanzania, no.
Of course. Well, no, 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 no. American people.
Exactly. Yani Grammy ni kwa ajili ya Marekani tu. Sasa baadaye ndo sasa hivi tunaona kuna Grammy House Giza ambayo tulisema iko pale Egypt.
Yeah.
Tunaona sasa hivi tuna Latini Grammys.
Not in Grammys.
Umenielewa? Sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika na Grammy nje ya Marekani kwa sababu wanataka iende kuwa ni issue ya dunia.
Worldwide.
Afrika sasa hivi inafanya vizuri kimuziki kiukweli. Kwa hiyo watakuwa wanatafuta namna gani tutakuwa part of Grammy ili waendelee kupenyeza ajenda zao, biashara iendelee kufanyika.
Oh yeah.
Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ni kwamba kwa sababu wana ajenda zao mbili, mbili, tatu, nne, tano wanataka kuzipush, inabidi pia hata matokeo fulani fulani ni lazima yaingie kwenye mifumo yao ili vitu fulani ambavyo wanahitaji kuvipush vitokee kupitia ajenda mbalimbali.
Vitokee. Okay.
Sijui umeelewa?
Oh yeah.
Unakumbuka msimu uliopita Tanzania tulipata wasanii kama wanne watano ambao kazi zao zilikuwa ni consideration ya Grammy.
Yeah, truly.
Sijui umeelewa kwamba Grammy tunapokea kazi zako, tunazisikiliza, tutakujibu, tutakwambia, yani tunaziconsider.
Yeah. Ndio. Tupe time.
You'll never know, inawezekana ikawepo au isiwepo.
Au isiwepo.
Kwa hiyo tu kwamba bwana yeye Harmonize ngoma yako tumeipata, hebu sikilizia tuichuje na nini, huwezi jua.
So give us time. Jopo lifanye kazi.
Hiyo tu ni kubwa kwa Harmonize na mashabiki wa Harmonize na industry ambayo Harmonize anaifanyia kazi. Ndio maana sisi hapa tuliongea.
Yeah.
Unakuta kuna media mengine pia Tanzania ameongea, Kenya sijui aliongea.
Waliongea. Yeba.
Kitaalamu wao kama Grammy ajenda yao imepenya. Kwa hiyo ikifika muda ambao wanatangaza nominees, lazima nyie mtafute bando zao, bando zenu muwafuatilie.
Wewe uta pay attention. Of course, manake ukanda huo tumeshamalizana nao. Grammy unajua tumeshamalizana nao.
Limeisha. Na ndo narudi pale publicity, yani any publicity is publicity.
Of course.
Either umechafuliwa au umesifiwa, ila jambo lao limeenda. Sasa hiyo ndio inakuja kufanya hadi makampuni sasa yaingie, kwa sababu kinachotokea kaka, vitu kama Grammy unajua upewi hela baada ya kushinda, kwa sababu hamna hela.
Of course, yeah.
Yaani hamna mtu ambaye anasema naweka hela kwa sababu ya Grammy ili ufanikiwe. No, kinachotokea exactly.
We recognize you.
Lakini ile recognition ambayo tunakupa ina thamani ambayo ni zaidi ya pesa. Kuna milango utafungua, kuna fan base ya dunia utaipata, kuna watu, brands zitakuwa, brands zitaanza kutaka kufanya kazi na wewe, endorsement zitakuja, kwa hiyo itakuwa ni zaidi ya pesa.
Yeah, ambapo brand itakuwa. Oh yeah.
Sisi umeelewa?
Oh yeah.
Sasa kinachotokea ni nini kaka? Hizi Grammys hazina pesa, ndio maana hazitoi pesa.
Yeah.
Kwa hiyo wanaendeshaje shughuli zao nadhani?
Pesa wanatoa wapi?
Wanakuwa na nomination labda category moja kuna nominees labda watano. Let's say Best African Music Performance. Davido, Tyla, Burna Boy, Ayra Starr, Wizkid, sijui nani, Eddy Kenzo kutoka Uganda.
Burna Boy, Ira. Yeah. Yeah, man.
Hawa watu sita. Inabidi waende Marekani hawa. Inabidi wawepo pale kwa sababu hatujui mshindi ni nani.
Of course. Yeah.
Mshindi tutamjua hapo.
But wao wanajua.
Sasa kama wao wanajua, inabidi wa accommodate hawa wote wafike pale. Sio tu kwenda kwenye tuzo.
Yeah.
Inabidi usafiri, kuna walinzi, kuna misosi, kuna sijui malazi, kuna nini.
Yeah. Malazi.
Ni hela wanatumia.
Yeah.
Watu wanatoa wapi hizo hela zote? Zile Grammy sawa hawatoi hela, ila zile zinatengenezwa, watu wanaweka ubunifu, kuna wasanii wana perform pale, lazima pesa ipatikane ili wapate sijui kifaa gani na nini.
Yeah. So kama najaribu kukuelewa, what you want to tell us ni kwamba ndio maana ya makampuni yanaingia, maana yake inawezekana yana donate kwa Grammy pesa kadhaa kadhaa ili michakato ifanyike.
Sasa hapo ndio inapokuja mfuko wako upoje, kamba yako. Unajua kila mbuzi hula kadi ya urefu wa kamba yake.
Kama ya
Sasa wewe inawezekana ni Sony Music. Umenielewa sijui?
Bwana Epic yule pale.
Epic yule pale. Kuna Warner Music, kuna Universal, kuna sijui Def Jam, sijui kuna Epic, kuna Roc Nation.
Oh yeah. Roc Nation. Oh yeah.
Umeelewa? Au ndio wadau wakubwa wa muziki Traveler. Umenielewa sijui? Au ndio wadau ambao wana wasanii, au ndio wadau ambao wanawekeza kwa wasanii.
Nakuelewa.
Sasa mimi nikiwekeza kwako Traveler, nachotaka mimi ni faida.
Oh yeah.
Sasa wewe ukiwa nominated leo Grammy, Ukishinda tunasema mabrand yanakuja, makampuni yanakuja kuwekeza, unakuwa recognized.
Yeah.
Kwa hiyo obvious kama Gogo anapata stream milioni 10, tutasema wewe ni kwa sababu ni Mtanzania tu, South Africa unapata milioni 10. Vipi kama dunia nzima ikikujua? Marekani tukikuta milioni 10, Europe tukikuta milioni 10, Asia tukikuta milioni 10, Australia tukikuta milioni 10, Afrika tukikuta milioni 10, zinakuwa ngapi hapo?
Yes. Oh yeah, Australia. Milioni kama 70 hivyo 80.
Tukianza kuangalia revenue zimeingiza kiasi gani kila nchi na namna ambavyo pesa yao ipo.
They make money.
Sasa tuki make money anakuja kuipata hiyo nani hela ili aweze kufanya mgao, kampuni au msanii?
Kampuni.
Kwa hiyo kampuni yenyewe inabidi ifanye mazingira ya wewe kupata biashara na kupata hizo pesa ili wao wapate pesa yao, upate pesa yako.
So it's a business wise.
It's a business. Ndio maana unaambiwa unaweza kukuta Sony Music haongei ila wametoa dola milioni 1 ili kuwezesha tu logistics zikae sawa.
I like them, logistic.
Tu print mabana, umeelewa, tupambe decoration.
Yeah. Kwa hiyo hiyo tunaita kama kalamu.
Umesoma? Sasa Sony Music labda ametoa dola milioni 1 ili mambo yako yaende. Sijui umeelewa?
Yeah.
Ukija hivi Wana Music wametoa dola 800,000. Ukijipindua hivi Epic wametoa dola milioni 3. Kwa bwana wewe, hii mwaka 2026 bwana inabidi mambo yaongezeke kwa kula milioni 3 hiyo.
Vitu vyo vingi.
Ukija huku wewe Space Art ni nini ya Burna Boy umetoa dola 200,000.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo kitaalamu wote mmewezesha lile jambo kufanikiwa.
Kufanyika.
Na ndio maana Grammy kabla hawajataja lazima waje kwenye makampuni kuomba udhamini, kuomba unajua nguvu kidogo ili vitu vitokee.
Yeah. Bado tunataka tufanye event iwe kubwa, tunataka nini, promotion na nini.
Kaka, Grammy ni tuzo kubwa za muziki kuliko zote duniani. Kwa hiyo kila mwaka lazima standard ikue.
We know that.
Hiyo standard wanaikuza vipi kama hawana hela? Na wenyewe hawana pesa. Ushasikia kuna Grammy TV, labda kwamba wanaingiza pesa wanawadhamini kupitia Grammy TV.
No.
Ushasikia kuna Grammy Radio, labda wanaingiza wanawadhamini mle, sijui kuna Castolite bwana wataweka mpunga.
Haipo. Hapana.
Kwa maana yake unadhani wanajiendesha vipi wao? Kuna mtu tu kwa sababu ya love music anaweza katoka out of nowhere akatoa dola milioni ngapi zake eti bwana, mimi nataka Kendrick Lamar apate tuzo bwana, tamasha lifanikiwe, afu you get nothing.
I support.
Hakuna kitu kama hicho.
Of course.
Kwa hiyo kuna exactly.
You invest, then you want to ile return on investment.
So Grammy sasa hivi imekuwa na makando kando mengi kwa sababu inaonekana kwamba makampuni mengi, ma music executive wengi wanakuwa wanawekeza pesa ili kuwezesha Grammy wafanye mambo yao. Sasa nataka nikupe jibu moja. Wewe Kings Music umeweka dola milioni 2.
Yeah.
Alafu unaambiwa Mutima yuko nominated, hapo hapo yuko D Voice, hapo hapo yuko sijui Country Boy, hapo sijui yuko nani.
Yeah. Dayo.
Alafu wewe ndo Grammy nimekuta dola milioni 2, wengine wamekuwa dola laki laki hawajakupa kabisa. Alafu hamna mtu anayepiga kura.
Unampa nani?
Ni nyie cabinet ndo mnamuona mpa nani?
Sisi. Milioni 2 Kinyamwezi amefanikisha hili jambo liweze kwenda.
Kwa sababu naamini kesho kutwa anaweza kaleta dola milioni 5.
Atatoa milioni 5.
Ndio kinachotokea kaka.
Hapo sasa nimekuelewa. Kwa haraka haraka sababu time yetu inakwenda na pia nataka niulize swali lingine.
Yeah.
Yaani naomba majibu. Hebu tumalize yote ya Grammy leo.
Yeah. Hakuna namna.
Haya. Kendrick Lamar anaonekana kushine kabisa into the top.
But sasa ndo mwana hip hop namba 1 duniani mwenye tuzo za Grammy nyingi kuliko wote.
Nyingi. I know that.
Yeah.
Kwa hiyo
Kamshinda hata Jay-Z. Sasa ndio uone sasa nguvu ya hela.
ndio nilikuwa nataka nikwambie.
Jay-Z kijana wake Tyler akashindwa, yeye pia amepitwa.
Unanielewa bwana? Ndio tulikuwa tukasema ni tunakubali wazi kwamba sasa hivi Kendrick Lamar ni top, kwamba ameshindikana, au ni kwa sababu pia hiyo business wise?
Yeah. Sasa iko hivi kwa sababu matokeo macho ya nyama yanakuonesha hivyo. Ukienda kwenye numbers unaona numbers, ukienda kwenye awards unaona awards, ukienda kwenye shows Kendrick Lamar ameweka record ya kuwa msanii pekee wa hip hop ambaye amefanya show tour mwaka jana ile na imeuza pesa nyingi kuliko wote.
Yeah. Oh yeah.
Kwa kuna namna, kwa sababu wanaanza kuhesabu kazi kuanzia Agosti 30, 2024 hadi Agosti 30, 2025. Hapo katikati kafanya vitu vingi sana Kendrick Lamar. Album yake imefanya vizuri, kazi alizozifanya zimeenda, collab alizofanya na SZA zimeenda, Super Bowl imempa mashavu mengi makubwa, mileage.
Okay, sisa. Hatari sana. GNX album.
GNX album ndo album bora ya hip hop mwaka huu. Kitaalamu ni kwamba kategori zote za hip hop ambazo Kendrick Lamar alikuwa nominated ameshinda zote.
Baba.
Yeah, kwa hiyo maana yake he's unstoppable right now. Kwa mujibu wa Grammy na World Music Standard, kama ana tuzo kubwa za Grammy nyingi, maana yake ni unstoppable.
Oh yeah. Haya ndugu zanguni, tukutane tarehe 7 pale kwa Davido, tuje tufurahi naye, lakini
Davido atakuwa na vibe kweli kaka na kushindwa Grammy.
sisi tutampoza, tutajua namna ya kumchezesha ili akae kwenye msemo wako.
Castolite, naomba tujitolee kama The Throne, tunatengeneza tuzo kwa ajili ya Davido. Akija tunamkabidhi ili vibe awe nalo, asahau kabisa kuhusu Grammy.
Bana, tulikuwepo mimi ni Traveler Bank kama kawaida, 16 namba kwa niaba ya Lasa Sid na Deep Planet, yule pale KG the DJ inafuata kasiri kama kawaida. Hii ni 92.1 Crown FM. Till tomorrow. Bye bye.
We go.
Jazz kaa kifalme.
Tupo mwaka wa mbele.
Kimewashika.